Mambo vipi mtazamaji wa Ndoto Yangu TV, kama kawaida on the microphone nami la Melody Arts, behind the camera ni Vasco the Giant. Manze, we never disappoint. So, katika harakati za kuendesha entertainment ama sanaa, kusapoti vijana ama watu maarufu wanaofanya mziki na entertainment yote kwa ujumla. Leo niko katika mtaa wa Meru. Naweza ukawa unashangaa niko wapi, sehemu ina mvuto mzuri sana, yani so amazing mazee. Leo nimekutana na mtu maarufu Meru, wanasema huyu ndo mwenye Meru yani. Yani ukizungumza mziki manze, bila kutaja huyu jamaa wanakwambia wewe hukuwa Meru. Na nikasema kwa nini nije Meru kutembea afu nisipige story naye, itakuwaje hapa? Nimekusogezea msanii wako mpendwa ambaye ulimfahamu kupitia kipindi cha Churchill kama sijakosea, si ndio?
Kabisa.
Ambaye ni hitmaker wa KAMWARE, SIWEZI na zinginezo zote. I think atazungumzia kwa kirefu zaidi. Nikukaribishe, tunaenda kupiga story mawili matatu tupate kumfahamu na kumjua zaidi kuhusu mziki wake na maisha yake kwa ujumla. Karibu sana bro, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Naona umeng'aa mzee, American Sing.
American Sing.
Mimi hii statement imenichukua muda mrefu kuiunderstand. Unajua nilikuwa naongea na mwana fulani akaniambia American, hakuniambia American Sing. Inakaa ni kama imeshikana. So American Sing ilikuwa inakaa ni kama record label fulani hivi. Hii ilitoka wapi hii kwanza?
American Sing. Ilitoka kwangu tu.
Kwako.
Kwangu.
Wewe ndio ulianza na hii slogan?
Mimi ndio nilianza na slogan ya American Sing.
Ilikuwa imetokana na nini?
Ni believe.
Inakaa ni kama mlikuwa mnadharauliwa hivi.
Mara ya kwanza watu walikuwa wakisema Wameru hatuimbi, hatujui kuimba. Lakini sasa nikakuja na hii slogan yenye inaweka mtu moral, American Sing. Na ndio ni label.
True.
Bado ni label kabisa.
Wow. That's so amazing. NASSIZU MURUME ndiye Bongo Flava best artist in Meru.
Kabisa. Aha, ni Mebongo, Meru Bongo.
Ina ukweli hiyo? Meru Bongo.
Meru Bongo, Mebongo flavor.
Mi nilihisi ni msanii wa Meru kwa sababu kuna hata mwana nilikuwa napiga naye story akaniambia huyu ndiye msanii bora wa Bongo artist wa Meru.
Aha.
Hata nilipomwambia nitajie wasanii wa R&B, alinitajia wengine akakuacha. Nilipomuuliza swala akaniambia huyu ni wa Bongo. Nikajiuliza mbona huyu jamani mkubwa na haweza kabrand muziki wa Meru kakuwa na jina lake, usiitwe maybe Bongo Music, inakaa Bongo.
Ni Mebongo na American Flavor. Hizo ndio vitu mbili ambazo kwamba nazipigania sana. Watu watoke hapo kwa bongo. Unajua bongo ni ya wabongo.
Bongo ni wa Bongo.
Bongo ni ya wabongo. Wakati Julius Nyerere aliwapata wako na majembe, kila mtu amejitokeza, akawaambia nyinyi ni wabongo sana. Yaani mna akili sana. Sasa pia mziki ikaitwa Bongo Flava. Lakini mziki ni, unajua Bongo Flava imetoka Pwani, Lamu ama Zanzibar, Zenji.
Pwani.
Mziki wote huu tunauimba umetoka hapo. Nao Zenji walitoa kwa Portugal na Waarabu na Wahindi. Sana sana huu mziki umeshikana na hizo nchi tatu. Na hizo ni tatu. Tukiangalia sana hizi zile mziki tunaimba sana. Unapata mziki wa Bongo Flava sana uko na marimba. Marimba ni miziki mingi ya Kiarabu inatumika marimba.
Ndio.
Naam.
Mimi nimejifunza, unajua wanasema bana unapopatana na ma legends, huwa mtu huwa anajifunza vitu vingi sana. NASSIZU MURUME ni jina kubwa Meru na ni mtu ambaye anafahamika kwa kuimba muziki mzuri, si ndio?
Naam.
Mpaka ifikie hapa lazima kuna kitu umeufanyia muziki wa Meru. Unahisi wewe, kwa sababu hapa kuna artist wengi sana, unahisi ni kipi cha ziada wewe umekifanya mpaka ukajenga hili jina katika mkoa huu wa Meru?
Naam. Mimi siwezi sema ni peke yangu na siwezi sema mimi ndio mwanzilishi. Nasema kwamba nimeipatia nguvu zaidi. Kuna watu walianzisha, kuna watu wamepigania hii sanaa, kuna watu walifungulia milango, lakini mimi nimeipa nguvu zaidi, mimi na wenzangu pia. So mimi peke yangu tumeipa nguvu zaidi iweze kutoka nje ya Meru. Unajua ilikuwa sana hapa.
Psycho.
Ilikuwa hapa hapa Meru, lakini sisi tukajaribu venye tutaitoa nje ya Meru. Watu wa understand kwamba Wameru hawajui kuimba.
Ndio.
Unajua sisi Wameru wanajua kwamba Wameru wanajua kuimba.
Ndio.
Lakini watu ambao kwamba walikuwa wanajua Wameru hawajui kuimba ni watu wa nje.
Watu wa nje tu.
Sasa sisi tukaitoa nje kwa wale wanaosema Wameru hawajui kuimba, ndio wajue kwamba Wameru wanajua kuimba.
Ndio. Hawajui kuimba. Kuimba.
That's why unapata wakati mimi nimeanza kutoka pale Churchill, ukiwa na historia nzuri, kuanzia hapo events nyingi zilianza kuja Meru sana, ikiwemo ya Diamond Platnumz, ikiwemo America, ikiwemo Ameru Festival, zote zilikuja hapo na ilikuwa platform kubwa sana ya wasanii, na zote nilikuwa ndani nikiwa mmoja wa wapangaji.
True.
Congratulations for that. Mimi najiuliza according kwa hiki kitu chote kikubwa ambacho umekifanya katika mziki wa Meru, unahisi Meru inajivunia uwepo wako kiasi gani?
Unajua sometimes mimi huwa sifikirii sana venye Meru ina feel. Mi nafikiria venye nitatoa Meru hapa niipeleke mahali in terms of entertainment. Watu wananipenda sana Meru. Wako wengi wananipenda, wako wengi pia hawanipendi. Ni life na lazima huwezi pendwa na kila mtu.
True.
Huwezi pendwa na kila mtu. So kuna watu watakupenda, kuna watu na kuna watu watakupenda, kuna watu watakuchukia hata bila reason.
Atakuchukia. With no reason.
Sasa unang'ara tu, unang'ara tu.
Just like that.
Hujakutana na mtu lakini unapata huyo mtu anakuchukia lakini hajui kwa sababu amenunua statement kwa mtu mwingine kwamba huyu NASSIZU si mtu poa nini.
Anakuchukia.
Naye akachukulia ule jamaa kwa sababu ule jamaa ni rafiki yake amemwambia akawa. So mimi kitu kubwa kabisa nang'ang'ania muziki wa Meru na ung'ang'ania sana ufike kwa map. That's why unapata kila kitu nafanya lazima kiwe na jina Meru.
Kiwa na jina Meru.
Vitu vingi sana lazima viwe na jina Meru.
Mi nahisi nitakuja hapo baadaye. Lakini inasemekana kwamba mbali na kuwa umepambana na kufanya vitu vingi, inasemekana kwamba NASSIZU ndiye msanii mwenye mashabiki wengi na watu wanaomchukia wengi sana kuliko msanii yeyote yule.
Hiyo ni success baba. Hiyo ni success.
Inakupa challenge kiasi gani ama how do you balance hii hate na love? How do you balance?
Unajua hapo sasa ni kuprove. Hapo kuna baki kuprove. Kuprove kwamba unajua Cristiano Ronaldo aliambiwa na mwalimu wake huwezi kuwa mpira huwezi kupeleka mahali yoyote.
Chochote. True.
Ile kitu anafanya saa hizi ni kuprove. Kila mahali anapoenda ana prove. So wale watu ambao kwamba wako na issue na mimi na prove, na wale watu wananipenda na prove, na nazidi kuwaonesha kwa nini wanipende zaidi.
Wow.
Kwa sababu nafanya vitu baada ya vitu.
Wow, that's so amazing. Tarehe 12 Novemba mwaka 2020 bro. Nikurejeshe nyuma. Kwenye account ya official NASSIZU, maana katika watu wenye accounts nyingi Instagram bro, unaongoza. So, ni nyingi mno. Uliposti TBT ya kizazi sana ukiwa WCB offices, si ndio? Ukiwa pamoja na Harmonize na nani, Rayvanny kama sijakosea.
Na Rayvanny. Naam.
Kwanza ilikuwaje mpaka kufika huko? Kwa sababu ukitoka hapa hizi miles ni nyingi bro. Mpaka Bongo unaingia WCB sio kitu cha mchezo.
Sio rahisi.
Tulifikaje huko?
Hiyo tuliendaga WCB kwa sababu ya kusign contract na Diamond Platnumz, kwa sababu tulikuwa tunataka kumleta Meru. Kufanya event Meru. Ile Diamond Platnumz alikujaga Meru. Hiyo ndio issue nzima ilikuwa tumeenda kumlipa ndio aweze kuja Meru.
Ndio.
Sasa ndio ikatuwezesha sisi kufika WCB. Sikuwa peke yangu, tulikuwa na wenzangu na ni mbali na ilikuwa si rahisi, lakini kitu kubwa kabisa ilifanyika. Naam.
Wow, that's so amazing. So kumaanisha mbali na kuwa msanii, NASSIZU Murume ni event organizer.
Mfanya biashara. Mfanya biashara.
Si event organizer.
Mimi ni mfanya biashara. Mimi si event organizer.
Mi nasikia inasemekana kwamba kufika huko haizi kwa juhudi zako. Huu ni mchango mkubwa wa KAYFAR ndo alikupeleka huko. Hii ina ukweli? Kabla nihamie kwa swali lingine.
Ati KAYFAR alinipeleka?
Ya, inasemekana kwamba ulifuata KAYFAR, mwana ndo aliamua acha nimtambulishe ubongo.
Tulienda pamoja.
So kweli.
Hata dude lenye tulitumia ni ndege kufika huko, so si alinipeleka. Ni ndege tulienda nayo, na agreements zenye tulikuwa nazo kutoka hapa, tulikuwa tunaenda kama kitu kimoja.
Ndio.
Sikuwa naenda kama msanii hiyo time.
Ulienda kama mfanya biashara.
Nilienda kama mfanya biashara. That time sikuenda kama artist. Ile kitu watu wengi hawajui. Sikuwa na shughuli zote za muziki Tanzania hiyo time. Ndio maana hata wakati tulipanga ni record pale WCB, niliwaambia baadaye nikirudi.
Ukirejea.
Nikirudi naweza record. Lakini sio hiyo time. Akili yangu kabisa haikuwa kwa muziki hiyo time. Akili yangu ilikuwa venye nitatengeneza pesa. Venye Diamond atakanyaga Meru, niunde pesa yangu na hiyo biashara ishie hapo. Ilikuwa ni simple sana.
So nyinyi mlimtumia Diamond kupata pesa.
Inakuwaga hivyo. Inakuwaga hivyo siku zote kwa biashara, lazima utumie kitu upate pesa.
Upate kitu kingine.
Yeah. Inakuwaga hivyo.
Bro, mimi ni shabiki yako. Napenda muziki wako na unafaa kujua hilo.
Nashukuru sana. Na mimi ni shabiki wa Ndoto Yangu TV sana tena sana.
Thank you so much. Tuna yani kazi nzuri tunatoa, vitu vikali tunafanya mjini. Lakini Kwenye list ya wasanii maarufu ukiingia Meru ama tuseme basi Kenya, Kenya huwezi kosa kumtaja NASSIZU.
Naam.
Na ukitaja wasanii maskini maarufu Kenya, NASSIZU hatabaki nyuma pia.
Naam.
Hii niko sahihi?
Ah, maskini inategemea vipi baba?
Ah, unajua kuna tofauti ya fukara na maskini. Tukisema maskini ni kwamba maybe jina lako halitoshani na wadhifa wako.
Kabisa. Ah, kabisa. Jina langu halifanani na wadhifa wangu kwa sababu
Uko kwa hiyo list? Mm.
maybe naweza jilaumu na naweza laumu pia society.
Mm. Mm. Mm.
Najua Meru muziki ni mgeni, nitakwambia hivyo.
Mm.
Haujakomaa kama venye umekomaa places zingine zozote.
Ndio.
Na imekuwa ngumu sana watu kuwaingiza kwenye ile hiyo mind ya huu ndio muziki wetu sasa upokeeni.
Mm. Support.
Ndio unapata sana sana wakati mimi nilikuwa naimba Kiswahili sana, ilikuwa ngumu sana kupenya.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini wakati niliswitch nikaanza kuimba Kimeru, napiga Kimeru, napiga Kiswahili, napiga Kimeru, napiga Kiswahili.
Mm. Mm.
Ikawa ah, kumbe huyu mwanetu huyu.
Wakaanza kukufahamu.
Wakaanza kuni understand.
Ndio.
Unanipata?
Ndio.
Hiyo ni part ya biashara.
Mm.
Lazima ujue wenzako wanataka nini ndio uwapatie.
Mm.
So, sina kitu sana. Lakini niko hapo, niko mahali, siko mahali nilianzia.
Eh.
Siko mahali nilianzia kwa sababu mimi sitembei baba.
Ndio. Mm.
Mimi sitembei, mimi niko na gari.
Mm.
Naishi poa sana zaidi ya wasanii wengi hapa nyumbani.
Mm. Ndio. Hii ni gold, hii ni gold.
Nakula fresh.
Real ama ni imbo?
Hii ni saa tu ya kuangalia.
Mi kabla niende mbali, unakuwa umesilimu bro.
Mimi ni Muislamu.
Mashallah, jambo la kheri.
Mimi ni Muislamu, babu yangu alikuwa Muislamu.
Nikupongeze. Hivi jina la Uislamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Nasir.
Nasir. Kwanza unajua hata mimi sijui majina yako.
Nasir, babangu alikuwa anaitwa Zuberi.
Zuberi.
Ndio NASSIZU imetoka hapo.
Mashallah. So
Nasir Zu. Nasir Zuberi.
NASSIZU. Da, kuwa msanii pia kipaji. Na mimi unajua kwa nini nimeamua nikuulize hili swali? Inasemekana kwamba kuna wakati NASSIZU alikuwa amevuma sana mjini. Alikuwa anatambulika sana, alafu akaja mama fulani, sugar mami hivi. Unawafahamu hao? Kaja akamchukua NASSIZU kampeleka Mombasa, mwana ikafika mahali kajisahau kaacha mziki, ule mama kamtema. Alipomweka kando NASSIZU ikabidi asurvive kutafuta namna gani atatoka Mombasa. So ndo kujikuta yeye kishakuwa Muislamu.
Ah, hizo ni story.
Ni stories.
Watu wanakuwa na story.
Mtu anasema hivyo tumwambiaje?
Ukianza kujulikana, ai, utaambiwa hata ulikuwa mganga.
Mm. Mm.
Lakini hata hujui kama ulikuwa mganga. Watu wanaongea vitu mingi, lakini hakuna story kama hiyo.
Mm.
Mimi sijasilimu, mimi ni Muislamu mzaliwa. Mimi nimezaliwa nikiwa Muislamu.
Mzee. Mm.
Babu yangu, mamangu, babangu wote ni Waislamu.
Mm. Hivi mtu ili afanikiwe katika mziki, unahisi ni vigezo gani anafaa kuwa navyo?
Umeingia mziki kwa nini?
Mm.
Mpaka kwanza unajua umeingia kwa mziki kwa nini?
Mm.
Umeingia kwa sababu ya pesa, umeingia kwa sababu ya mademu, umeingia kwa nini?
Mm. Mm. Mm.
Ama umeingia kujulikana tu.
Mm.
Wajua mziki utakupatia ile kitu unataka.
Mm.
Kama ni mademu mwanangu utawapata.
Wapo.
Kibao, wako kwa mziki. Kama ni hela utazipata hapa kwa mziki, ziko. Mziki uko na pesa.
Ndio. Mm.
Kama ni kujulikana tu, utajulikana alafu utatumiwa.
Mm. Umaarufu.
Utakuwa maarufu sana.
Mm.
Wajua kuna wasanii wa bia pia.
Yeah.
Wana perform na bia.
Ni matusi.
Unapiga show na bia.
Tunaweza wataja wawili watatu.
Unajua nikianza mziki, kuna place nilienda kuperform.
Eh. Eh.
Tukakula, tulikula poa sana.
Mm.
Manyama.
Mm. Fresh.
Baada ya show tukaulizwa mmeshiba?
Mm.
Tukasema ndio mzee.
Mm.
Tukaambiwa tuonaneni basi.
Shai kulipwa mzee.
Ndio tumekula hivyo.
Uonevu huyo.
Sasa ndio nikarealize pia lazima ukiwa kwa mziki pia unahitaji management, unahitaji vitu mingi sana kwa mziki.
So, eh. Mm.
Usifanye mziki tu. Usiimbe tu, usirauke uende studio uimbe. Pia lazima ujue huu mziki wenyewe ni nini.
Ni nini? Mi katika kitu kilichofanya nikuulize hilo swali ni kwa nini msanii anafaa kufanikiwa. Niliongea na moja katika managers wa wasanii. Na moja katika vita alivyonitamkia kwamba msanii anahitaji ili afanikiwe. Kimojawapo ni kuwa na discipline. Na inasemekana kwamba NASSIZU Murume bro, katika mtu yani wewe ukicross two line yake bro anapita na wewe. Na mimi nikadhibitisha hilo. Kuna wakati ulikuwa na beef na mtu anaitwa Laing'o. Ni MC na nasikia ni event organizer. Mpaka mnaitana kunguni kwa mitandao ya kijamii.
Hili ni shua sana.
Aliniita, hatukuitana. Kuitana inatumika wakati mumetumia hiyo jina nyinyi wawili.
Alikuita wewe.
Lakini kuitwa ni mtu mmoja akitumia. Alafu ukisema kuhusu kufanikiwa ni discipline baba. Kama kuna wasanii wamefanikiwa Meru mimi. Kama ukisema mimi sina discipline, ukisema kitu ya kwanza ni kufanikiwa ni discipline, alafu huyo mtu aseme mimi sina discipline, alafu ukuje upate nimefanikiwa, unashangaa hiyo discipline inatumika wapi hapo?
Ndio. Ndio.
Unajua kwenye muziki unahitaji discipline kubwa sana.
Ndio.
Lakini pia kwenye muziki usikuwe mfungwa. Hiyo ndio kitu inapoteza watu hapa Meru. Usiwe mfungwa. Usiwe kwa sababu wewe ni msanii, wewe ni humble, Ati mtu anakuja tu anakuharibia kitu ambacho kama unaunda na pesa yako. Kitu ambacho kama unalipia video. Huyo mtu ni mbaya sana kwenye maisha yako.
Maisha yako. Ndio.
Usimfanye kitu kingine lakini muondokee. Na akikwambia kitu wewe mjibu.
Hivi ni kuna ukweli wote, naomba nikuulize hili swali kama sio personal sana.
Niulize tu.
Ni kwamba kutoka kwako ndani ya Watanashati Label inahusisha na utovu wa nidhamu ulionao?
Mimi kitu ya kwanza, mimi sikuwa msanii kwa Watanashati. Kitu watu hawaelewi na watu wataishi.
Mimi naomba tuweke wazi sasa.
Mimi nilikuwa mmoja wa wenye Watanashati, sikuwa msanii wa Watanashati.
Wewe ni mmiliki, ulikuwa mmiliki.
Mmiliki wa Watanashati.
Ikawaje hii?
Mimi sikuwa msanii, sijawahi sainiwa kwa wasanii wa Watanashati. That's why ukiingia kwenye mitandao, unajua mitandao haidanganyi. That's why ukiingia kwenye pages za mitandao, utapata mimi ndio na sign wasanii kwa Watanashati.
President.
President, utapata mimi ndio na sign wasanii kwa Watanashati.
Ndio.
Contract mimi ndio na sign za wasanii. Pale ndani kama mtu atakwambia mimi ndio nilikuwa, hakuna mtu yoyote kuanzia Kofi Mashete, kuanzia nani, kuanzia Jason, kuanzia nani, sio KAYFAR. Mimi ndio nilikuwa naambia KAYFAR tuchukue huyu.
Kama mshauri mkuu.
Kama mmoja, sio mshauri mkuu, kama mmoja wa wamiliki.
Mmoja wa wamiliki.
Mimi ndio nilikuwa namwambia huyu fresh. Kama Kofi tulimpata kwenye Ameru Got Talent yenye nilikuwa nimeanzisha mimi.
Meru Got Talent.
Ilikuwa pale Blend, kulikuwa na club ilikuwa inaitwa Blend, ilifungwa. Kofi tulimpata hapo. Mitandao iko haidanganyi. Jason tulimpata. Mimi nimetoa do zangu kwa mfuko mwanzo mwisho za kulipa media tour ya mtu personal.
No, sorry, Kofi huyo sasa.
Kofi nimetoa pesa yangu ya kulipa video nzima mwanzo mwisho.
Inahusishwa vipi kusema kwamba wewe kutoka kwako Watanashati ni kwamba ulitaka share? Mi nataka kujua kupatana kwako na KAYFAR, kwa sababu KAYFAR aliniambia mlianza kama mnauziana nguo.
Yeah. Kabisa.
Alikuwa na lebo ya kuuza nguo.
Hakuwa na lebo ya kuuza nguo.
Alikuwa na brand yake ya nguo au?
Hakuwa na chochote cha kuuza nguo. KAYFAR alikuwa ana post nguo fulani, alikuwa na connection ya watu ambao kwamba wanaweza kutengenezea hiyo nguo. Sijui kama umeniget.
Ndio. Kama broker fulani.
Kama broker umenipata sasa.
Thank you.
KAYFAR alikuwa na ni kazi na ni biashara.
Ni biashara ndio.
Alikuwa sasa hiyo time nimetoka Churchill, mimi niko na jina mzee.
Ndio.
Hiyo time that's what akanitext nguo fulani fulani fulani.
Ndio.
Akaniambia hizi nguo, nikaanza kuona kupitia hizi venye navaa na hizi nguo za kisanii hizi.
Zinakufaa.
Mimi nataka hizi.
Ndio.
Nikamwambia KAYFAR basi tukutane vipi town. Walikuwa na duka fulani ilikuwa nauzwa movie.
Movie.
Movie. Si duka la nguo.
Kipindi hiko KAYFAR naimba pia.
Sikumbuki kama naimba. Sikuwa najua.
Ndio.
Mimi nasema venye tulijuana, hiyo njia tulijuana.
Ndio.
Kabla ya kujua alikuwa naimba.
Ndio.
Movie shop.
Ndio.
Tukakutana movie shop. Sasa akaniambia zile nguo unahitaji tutazitumana.
Ndio.
Ofisi yetu ni hapa but nguo haziko hapa.
Ndio.
Unaelewa biashara, lugha ya biashara.
Biashara. Naelewa, nishakupata.
Mimi nikapenda. Sasa kwenye ile kungoja nguo ikawa sasa huyu mwanangu huyu KAYFAR akaniambia nilikusikiaga wakati fulani kwa redio. Akaniambia, nikaanza kuona kama huyu jamaa mbona namuunderstand hivi.
Mna vibe yani.
Ni jamaa mpoa, roho safi nini. Tukawa tuna vibe.
Ndio.
Nikawa nimeitwa interview kwa redio. Akanipeleka. Nikamwambia bro niko na interview mahali nipeleke. Akanipeleka. Kuna shughuli venye alishughulika shughulika pale. Nikaanza kumsoma huyu mwana yani.
Unaona huyu mwana ananifaa yani.
Mbona kama akona touch fulani hivi. Sasa hiyo time KAYFAR alikuwa amejihusisha na wasanii nyuma yake kama kina Davido, kina nani.
Yeah.
Alikuwa kwa management nyingine ya Nairobi ilikuwa inaitwa nadhani ni OPP Inc.
Oh, Pipi, yeah.
Sasa wakati tunauziana nguo sasa, wakati pale tumeenda interview ya redio, mwana akawa na kuna vile, kuna vile, kuna vile. Alafu nikimwambia yani, wajua nilikuwa na dreams zangu pia. Nilikuwa na dreams zangu. Na part ya dream yangu ya kwanza ilikuwa ni Meru Got Talent. Hiyo ndio ilikuwa part ya dream yangu kabisa kwa maisha yangu.
Kuinua vipaji.
Kuinua vipaji. Nilikuwa naona nimefika mahali na si lazima tu nilikuwa nimeenda sana. Unajua hata ukiwa na so elfu, ukiwa na 100 unaweza peana 10 bob.
True.
Ama unaweza peana 20 bob. Si lazima ukuwe na milioni.
Ni kweli hiyo.
Hiyo ndio imani yangu na inakuwaga nayo siku zote. So mwana tukawa tunapanga Meru Got Talent. Wakati tumetoka interview nikamwambia, "Hey bro, hii safari ya muziki naona tufanye.
Tufahamu pamoja hiyo sasa.
Kuna vile nimekuona. Nimekusoma fulani." Alikuwa amekaa Meru. Kulikuwa na issue sana kuhusiana na KAYFAR. Unajua Meru kunakuwa na matatizo pia ya oh, si Meru nini.
Yeah, true. Ukabila fulani.
Lakini nikasema na mimi nikasema kwamba nita make believe ya watu watoke hapo.
Mimi na swali moja. Moja katika interview aliyefanya na Weru TV alisema kwamba kila kitu mkifanya kinatiki, kinakuwa sawa. Yaani anaenjoy kufanya kazi na wewe. Mbali na kuwa mlianza kuuziana nguo, ni KAYFAR huyo.
Nani?
Nataka kujua ilifikia hatua gani ukasema, hey, you know what, sasa sisi tunaanzisha lebo ni Watanashati, tunaanza hivi. Ama hii Watanashati kwanza ilitoka wapi?
Watanashati mwanangu, mimi nilikuwaga conductor. Kama hujui story yangu, mimi nilikuwaga konda.
Wa magari. Beba beba huyo.
Nairobi Meru, Nairobi Meru.
Da.
Kabla Churchill.
Mungu fundi.
Nilikuwa konda. Ile job iko na do.
Yeah, ina pesa najua.
Iko na do. Nilikuwa napata ngiri kwa siku.
Pesa lot of money.
Sasa ile gari nilikuwa niko nayo hapo nyuma ilikuwa imeandikwa Watanashati.
Wait kidogo.
Alafu
Unataka kumaanisha mwanzilishi wa neno Watanashati ni NASSIZU Murume?
sijamaliza bado.
Asante.
Alafu kuna kampuni Tanzania, nikiwa unajua mimi nimeishi Mombasa pia.
Yeah.
Kuna kampuni Tanzania ilikuwa ya Ustadh Juma Musoma.
Juma na Msoma.
Ilikuwa inaitwa Mtanashati.
Watanashati.
Unakumbuka sorry?
Naifahamu hiyo.
Ilikuwa inaitwa Mtanashati. Sasa sijui kama ni Mwenyezi Mungu venye anakutanishaga watu, nikapata KAYFAR pia. KAYFAR pia akona Watanashati Wear. Yaani ilikuwa ni kampuni ya nguo pia.
Ya nguo.
Watanashati kampuni ya nguo hivi. Unanipata? Tukakutana. Kwa sababu tukisema mimi ni mwanzilishi, kuna Watanashati pia Juma na Msoma.
True.
Unanipata? Hii jina ilikuwa kwa hii mimi kwa ile gari nilikuwa naenda nayo mwenyewe niliandikisha kwa sababu mwenye gari alikuwa amenipea nafasi, ruhusa, mimi ndio nilikuwa kama manager wa gari.
Unaweza ka brand.
Naweza fanya kitu yote, hata picha yangu nilikuwa naweka. Sasa tulikuwa tumesema kwa interview moja ya radio nikasema sisi unajua ni Watanashati.
Hapo.
Kama mchezo tu. KAYFAR akaniuliza, na hiyo jina umeitoa wapi? Nikamwambia hiyo ndio dream yenye niko nayo. Akaniambia hata mimi
So ikawa ni kama nyinyi wote mlilala sehemu tofauti mkaota kitu kimoja.
ni kama Mwenyezi Mungu alitukutanisha kwa njia fulani.
Ndio.
Sana.
Wow.
Sasa tukawa tunaitumia bila kitu yoyote, bila makaratasi.
Ndio. Kitu yoyote.
Bila makaratasi. Unajua tukiwa tunaitumia bila makaratasi, mtu mwingine akuje pale afungue Watanashati. Unajua si yetu kisheria na inaishia hapo.
True.
Na tukiitumia next tunafaa kushtakiwa.
Inaishia. True.
Unajua hivyo? Kwa sababu Kenya inajua kwamba mwenye jina ni mwenye amelipia.
Ndio. Ameilipia.
Unanipata? So tukawa tunaitumia kwenye Meru Got Talent sana sana, tulitumia kwa hapo Meru Got Talent sana. Tukampata Kofi hapo. Kwa sababu tulikuwa tumesema Meru Got Talent ule tunatafuta msanii mmoja.
Mkali yani.
Tumsimamie video, audio, nini kila kitu. Tukatafuta Kofi. Nyimbo ya kwanza ya Kofi ilikuwa Ninakupenda na Sudi Boy.
Sudi Boy, nishaiona hiyo.
Ile collab ilikuwa yangu. Kama KAYFAR atakwambia ukweli.
Ile haikuwa ya Kofi rasmi.
Ilikuwa yangu kweli kabisa. Sudi Boy tukamleta final ya Meru Got Talent Blend. Unanipata?
Ndio.
Tulipomleta pale, Sudi Boy alikuwa rafiki yangu toka Mombasa. Nilikuwa mpaka picha na yeye kitambo sana nikiwa karibia mdogo.
Ndio.
Hata Sudi Boy atakwambia kama mkipatana mkipiga story.
Sasa mimi tukakaa na KAYFAR tukapiga mazungumzo, sema ah, we ni mwimbaji na Sudi Boy ni mwimbaji.
Mm.
Udogo kuna vile
Tusukume huyu aende.
udogo akipigiwa chorus na Sudi Boy, kwa sababu rap pia Kenya, hip hop Kenya pia shida.
Ina shida.
Akasema lakini nguvu ya Sudi Boy pia fresh na nguvu yetu kwenye kumarket pia fresh.
Mm.
Akasema
Atimbe
wacha umwana apite nayo. Kofia akapita na nyimbo na Sudi Boy.
Sudi Boy.
Unanipata?
Ndio.
Nyimbo ikatoka.
Mm.
Kofia akafanya poa sana mpaka akaanza kushindanishwa na mimi.
Mm. Mm. Umeshindanishwa sana mzee.
Poa kabisa.
Mm.
Na si mbaya. Si mbaya kushindanishwa kazi.
Mm. Mi hapo nimejaribu kukuelewa na nitakuelewa zaidi. Hivi chanzo cha kutoka Watanashati ni kipi? Mpaka ukaacha brand yako ambayo ilianza na wewe, ukaamua ni aje? Umwana acha nimwachie tu mimi nisepe zangu, niendelee mishe zangu.
Mimi bro, kitu yote inanisumbua akili, mimi sifanyi kazi nayo. Kitu yote inanisumbua, unajua kitu ya kwanza natafuta kwenye life yangu kabisa, kando na kitu yote ingine, peace.
Mm. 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 Peace.
Peace of mind. Unajua kama huna peace of mind, hakuna kitu yote unafanya kizuri.
Mm. Mm.
Sasa niliona, sikutoka na ubaya, lakini nilitoka kwa sababu ya shares.
Mm. Mm. True. Nasikia mligombana sana kwa sababu wewe ulikuwa unataka 50-50 shekhe.
Yeah, 50-50.
Mbona alikataa huyu jamaa?
Kwa sababu mimi natoa do.
Mm.
Unajua mimi sijaisimamia hata nyimbo moja.
Mm.
Mimi nilikuwa najisimamia mwenyewe.
Hizi zote umetoa yeye.
Nyimbo zote mimi najisimamia mwenyewe.
Mm.
Mpaka media tour zangu nazilipa mwenyewe.
Mm.
Unanipata?
Ndio.
Na za wasanii wengine wenye wako Watanashati nazilipa mwenyewe.
Mm.
Unanipata?
Ndio.
So mbona nisipate 50-50? Kulikuwa watu watatu kwenye hii Watanashati.
Mm.
Kulikuwa na Alex Kinywa. Ndiye alikuwa na shares mingi nakumbuka.
Kinywa. Ndio.
Ndiye aliregister mpaka Watanashati.
Ndio.
Alex Kinywa tulikuwa naye kwa shughuli ya Diamond Platnumz. Ndiye alikuwa amelipa Domob kuleta Diamond Platnumz.
Ndio.
So wakati tumeshikana sote tukawa Watanashati.
Mm. Watanashati.
Sasa mimi nilikuwa na waiting wakati Watanashati inakuwa registered kwenye serikali, nilikuwa na waiting card.
Mm.
Waiting card I registered bro.
Haiwezi.
Mpaka ID. Sasa mimi nikaambiwa kwamba wacha ikuwe registered, lakini waiting wewe ID yako ikitoka tunaku-add pale kwenye wenye Watanashati wamiliki.
Eh. Na mtu wamiliki yani. Mm.
Waiting ilipotoka tumeendelea na shughuli, mimi sikushughulika tena. Nikawa KAYFAR akaniambia tutakuweka.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Sasa tukawa tunafanya kazi, tunafanya kazi, tunafanya kazi. Siku moja tukakosana na KAYFAR.
Mm. Mm.
Mimi ikabidi ni step back, lakini shughuli zikaendelea na wale wasanii.
Ndio.
Unajua wale wasanii walikuwa ni mimi nawasimamia mwanzo mwisho.
Ndio.
Walikuwa na contract na mimi na Watanashati kwamba mimi ndo nasimamia mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho. Mm.
Sasa tukakosana na KAYFAR, KAYFAR akabaki na wale wasanii, mimi nikatoka.
Mm.
Nilipotoka nimeenda hasara hapo mzee. Si ni kweli?
Kubwa nahisi. Mm.
Nimeenda hasara.
Mm.
Sasa wakati natoka nikaanza kufikiria kwa nini nimeenda hasara? Ni kwa sababu sikuwa kwa makaratasi.
Mm. Mm.
Siwezi claim anything.
You can't.
Unanipata?
True.
Sasa wakati tunapiga tena kazi na KAYFAR, nikamwambia unaonaje mzee?
Mm.
Nataka kuinvest.
True.
Nataka kuinvest kwa Watanashati na nataka kuinvest na moyo mmoja.
Ndio.
Nataka kutoa pesa. Unanipata?
Mm.
So ndio nitoe pesa na ni feel kwamba niko secured mpaka nikuwe kwa management.
Mm. Hiyo hizo karatasi na wewe usaini.
Na juu mimi ndio nasimamia hawa watu.
Mm.
Na mimi ndio natoaga do kila time.
Mm.
Unanipata? Na hata kama sijatoa do, bado tunafikiria mimi na KAYFAR tunaenda kutoa wapi pesa.
Mm. True.
Unanipata?
Mm.
Si kwa mfuko ya mtu.
Mm.
Na time most ni mfuko yangu.
True.
Unanipata?
Ndio.
Nikasema sasa wacha nikuwe kwa makaratasi, na hii makaratasi ni 50-50.
Mm. 50-50.
50-50 kwa sababu mimi ndo nachangia sana pakubwa kwa kutoa pesa.
Ndio.
Na kwa sababu mwanangu ukiuliza Watanashati watu watakwambia ni nani.
NASSIZU ba.
Thank you. Hivyo sasa mimi nikasema
Mm.
ile kitu nitafanya hapa ni makaratasi, nikuwe ndani ndio ni feel niko secured na zile do zangu zikitoka ndio next time tukikosana hata nikiondoka na claim kitu hapa.
Mm. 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 Da, mwanangu ulikuwa na mipango.
Na claim kitu hapa. Unanipata?
Eh.
Ndio nisi feel kama naenda hasara tena. Unajua hakuna tena ufanye mistake ya kwanza na ufanye ya pili, utakuwa wewe ni mjinga.
Mm. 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 Kweli.
Hapo ndo tulikosana. KAYFAR akaniambia na wasanii wenzako. Nikamwambia wewe kwanza, kitu ya kwanza usiniweke mimi kama msanii.
Kama msanii.
Mimi tunapiga na wewe kazi, tuanzie mwanzo kabla ya mtu yoyote, before everything.
Mm. Mm. Mm.
Tulianza vipi?
Mm.
Kama ni mtu mjanja angenipatia, lakini nilipoona hawezi, wajua choice ni mbili, unanipatia ama unipei.
Mm. Ukaamua.
Kama unipei, mbona nisifungue yangu baba?
Mm. Mm.
Kama Watanashati imekuwa, mbona ingine isikue?
Mm. Kweli.
Hata hakuna kukuwa na competition. Unajua hakuna competition.
Yeah, kweli. What is next?
After Watanashati.
Ni American Sing.
American Sing. Hii ndo brand rasmi ya NASSIZU Murume.
Kabisa.
Mimi nataka uniambie ukaribu wako na Laing'o.
Laing'o ni rafiki yangu,
Mm.
ni msanii mwenzangu
Mm.
na ni Mmeru mwenzangu.
Mm.
Na ako na dreams na pia mimi niko na dreams.
Mm.
Ni venye sometimes dreams zetu zinakatana, zinakatana, zinakatana.
Mm. Mm. Mm.
But ni jamaa mpoa, ukimuelewa ni jamaa mpoa, usipomuelewa pia ni jamaa mpoa.
Mm.
Lakini pia ile shida kabisa ni mali inatokeaga, usitumie mtu kupata kitu.
Mm. True.
Usitumie mtu kupata kitu.
Kitu.
Kama unafaitia industry, ifaitie na moyo mmoja.
Mm. Kweli.
Mwanangu, yani usikuwe na hidden agendas.
True.
Faitia industry yenye mtoto wako akizaliwa leo, ukiondoka ataambiwa babako alichangia sana kukuza huu muziki hapa.
Mm. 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 Kukuza mziki. True.
Asisikie babako alikuwa tapeli.
Hivi mimi kuna nimesikia taarifa nyingi ama mambo dukuduku nyingi mtaani. Sijui kama ni kweli, naomba unisahihishie hapa. Ni kwamba Laing'o anatumianga sana wasanii kupata pesa. Yaani kwa maslahi yake. Kiufupi, anaweza kawaorganizia event, ni event organizer, na akiwawekea hiyo event hapo, mtaperform na mtakuja nyinyi wote kwa moyo mmoja, lakini at the end of the day he pays nothing.
Laing'o ni mfanyabiashara mzuri sana.
Mm. Mm.
Ni venye siwezi tumia method kama hiyo, lakini wasanii ni wajinga pia.
Mm. Eh.
Kama ni msanii na umeitwa event, unaendaendaje baba hujui unalipwa nini?
Mm. Mm.
Unaendaendaje?
Sasa tumlaumu huyu tena, tunalaumu nani?
Siwezi laumu Laing'o hapo kweli kabisa.
Mm.
Unaendaje wewe event kwanza?
Mm.
Hujui unalipwa nini? Unalipwa na nani?
Mm.
Unanipata?
Ndio.
So ukiwa hujui unalipwa na ngapi na unalipwa na nani, ukienda kwa ile event, hiyo event ukitoka hapo sufuri bin sufuri, usilaumu mtu.
Mm. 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 Sasa mimi hii naifananisha na moja katika Watanashati Classic. Nilipokuwa nikiongea na KAYFAR aliniambia yeye hajai kusaini msanii yoyote Watanashati. Na alichokuwa kikifanya kama ni wasanii amewaka nao, alisaini mikataba ya imani. Kuamini mtu. Hauona wasanii wao pia wamezoea pande zote kuna kuanga na mikataba ya imani.
Hakuna mkataba wa imani kwa kuperform.
Mm.
Kwa kuperform na pia kwa wasanii hakuna mkataba wa imani na manager.
Mm. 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 Kwanza hiyo ni kweli.
Hiyo ni makosa kubwa. KAYFAR
Mm.
ni mfanyabiashara pia. Kuna wafanyabiashara wengi sana.
Watu ndio
KAYFAR ni mfanyabiashara, na kama kuna mtu mwenye ataendelea sana ni KAYFAR.
Mm. Hiyo umetabiri.
Hiyo nimetabiri na namuona mbali sana. Mimi nilimuona mbali KAYFAR wakati hakuna mtu yoyote anajua KAYFAR, ni mimi na yeye tunajuana.
True.
Niliona huyu jamaa anaenda mbali. KAYFAR anaenda mbali.
Ndio.
Unanipata?
Ndio.
Lakini pia usanii mwanangu, kama mnataka kwenda mbali zaidi, unajua katika safari watu uko sana.
Mm. Mm.
Unajua kwa nini makaratasi muhimu?
Mm.
Watu uko sana.
Mm. True.
Sasa ile kitu inawabind tena ni kazi.
Kazi.
Kwa sababu hamwezi achana juu ya kazi.
Juu ya kazi. Mm.
Unanipata?
Ndio.
Sasa watu hushikana kikazi, alafu wanasahau kazi, wanaingiza urafiki, kazi na inapotea.
Mm. Mm. Naharibika.
Saa unaona mwingine anaanza kuona kama anakubeba zaidi, ama mwingine unambeba zaidi.
Mm.
Unaniget?
Ndio.
Mwingine anaona kama unamdhulumu zaidi, wakati huyu mtu alikuja hata bila kitu.
Mm. True.
Na ameanza kupata kitu, anaona kama unamdhulumu.
Mm.
Sasa unamdhulumu nini?
Wow, that's so amazing. Nahisi tumezungumza mengi na watazamaji wa Ndoto Yangu TV, I hope mtakuwa mmeenjoy mazungumzo yetu. Nataka niulize maswali kama 4 ama 5 ya mwisho.
Naam.
Nataka nikuulize swali moja. Unahisi ukifa atakukumbuka kama nani?
Kama NASSIZU Murume, kama baba, kama mzazi,
Mm. Mm. Mm.
kama mchango pia kwenye entertainment ya Meru, sijui, but
Mm. Mm. Matamanio yako ni haya.
nahisi natamani wanikumbuke, yani huyu kijana alifanya hivi na hivi na hivi.
Mm. Mm.
Wengi ni ngumu kusema saizi, hawasemi, watasema ni kidedi.
Mm. Tutakuposti sana mzee.
Lakini sasa shida,
Mm.
nimetap talents nyingi, nimetoa do zangu mob sana kwa kusupport watu.
True. Mm. Congratulations for that. Nikienda kwako.
Mimi nimeishi mpaka na watu kwangu.
Just for supporting them.
Ni kila nyama tunakula nyama, ni kila dengu tunakula dengu. Si mwezi mmoja, si mbili, si tatu, zaidi ya watu 7 6 kwa nyumba moja.
Ili kusupport tu mziki. Hongera sana bro. Una moyo wa kipekee. NASSIZU Murume, unahisi baada ya miaka 5 atakuwa ameachieve vitu anavyovitamani?
Natamani, naomba Mungu na work on it.
Mm. Mm.
Yaani hiyo ndio kitu muhimu. Usiombe ukae tu.
Mm.
Bidii pia lazima utafika ukiwa na bidii na ukiwa na Kitu unaona mbele hapo.
Mm. True. So I can feel that. Leo nataka kuandika kitabu. Mi sio author, lakini labda leo nataka kuandika kitabu kuhusu maisha ya NASSIZU MURUME. Vitu vitatu nikivikosa hata nunua kitabu changu kabisa. Yaani hununui yani. Ukisoma hicho kitabu sivione vitu vitatu hunilipi. Ni vipi hivyo vitu?
NASSIZU ni Muislamu, ni msanii.
Tatu.
Ya tatu ni baba.
Ni baba. Ise mama hayuko hapo.
Na ni mpenzi. Na si mtazamaji.
Unakaa upendi mama.
Nampenda by the way sana.
Okay, wasanii wako watatu bora. Meru, Mount Kenya, wa R&B, watatu wa hip hop.
Wasanii wangu bora sana. Kuna msanii anaitwa Kofi Mashete. Msanii mkali.
Hip hop hapo.
Ni mkali.
Namba 1 huyo.
Ni mkali kwa sababu nimeona dream yake from nothing to something.
Ndio.
Jason ni msanii mzuri sana.
Tumehama R&B hapo.
Ni bidii. Lakini kuna msanii mwingine sasa anaitwa Ray Rhino.
Rhino.
Ray Rhino.
Ray Rhino. Oh, ana rap Kimeru, si ndio?
Ana rap Kimeru. Huyo dogo ni venye watu wanaonaga kitu ishakuwa kubwa.
Namjua huyo. Ndio.
Watu washughulikaji na kitu ikiwa kidogo.
Ndio.
But I wish niko na uwezo wa sasa. Ni venye kwa sasa haiwezekani.
Ndio.
But I wish niko na uwezo.
Ningesupport wewe.
Ningemchukua na mikono yote.
Itabidi nimtafute nipige naye story.
Huyo jamaa noma. Haki ya Mungu noma.
Kweli. Haya, watatu wa hip hop, maana wawili wa hip hop tayari.
Oh, umeniambia watatu ama umeniambia wangapi?
Nimesema watatu hip hop, watatu R&B.
R&B tena.
R&B ushataja mmoja, Jason.
Kuna msanii anaitwa Lewi K.
Lewi K.
Alikuwa msanii mzuri lakini panganga zake pia zilikuwa mingi. Alikuwa na panganga sana. Unajua
Mimi itabidi nikutafute next time tuzungumzie hii maneno.
usanii na panganga haziendani.
Aziendani.
Ayomedi ni producer na ni msanii mkali sana.
So unamkubali sana.
Namkubali. Siwezi sema ati kwa sababu nimetoka ati wale watu nilikuwa nafanya nao kazi ni wabaya, ati hawana talent.
Ndio.
Nitakuwa mimi nadanganya.
Unawakubali yani.
Lazima niwakubali hata kama nilitoka.
Ndio.
Lazima niwakubali. Ni kweli walikuwa kama hawakuwa wazuri singefanya nao.
Kweli.
Singefanya nao. Ni wakali. Laing'o ni msanii mkali. My favorite song kwanza kabisa ni Asaf.
Asafi.
Ya Asaf. Ile nyimbo inaitwa Nkwenda Gweta Nkwenda Kweja.
Mi sielewi hiyo, hata utaanza kuniconfuse.
Ai.
Anyway, thanks for your time bro. Me I really appreciate. Till next time.
Nashukuru sana.
I think mimi nitakutafuta tufanye exclusive interview. Hii imetubana kidogo muda, naona ni kama unatembea.
Naam.
Tuseme maneno ya mwisho kwa fans wako, na labda kuna kijana mtana ambaye anatamani kuwa kama NASSIZU MURUME. Hii safari sio rahisi.
Naam. Naam.
Muandalie at least chakula cha maneno yanaweza kamfikisha salama. Mawili matatu, afu zungumza na fans wako tufunge kipindi.
Kwa mashabiki nawapenda sana, mnajua NASSIZU anapiga kazi ili kuwafurahisha kila siku. Msimpush sana apate na depression. Mpeni nafasi kidogo kidogo, kile anawapea mpokee.
Ndio.
Na kwa mashabiki, venye unaona NASSIZU, unaweza kuwa zaidi hata ya NASSIZU. Unaweza kuwa zaidi ya NASSIZU mara 10 ama mara 100. Ni wewe tu. Ujiulize kama ni wewe mwenyewe uko tayari kwa hii safari, unaweza ama huwezi. So ni up to you. Hakuna kitu kingine chochote, ni kama wewe unaweza ama huwezi. Kama unaweza, ukiamini unaweza, basi kila mtu ataamini unaweza. Kama wewe mwenyewe uamini.
Kweli. Mzee, una maneno ya busara na hata kuzeeka hujazeeka. Anyway, thank you so much for watching Ndoto Yangu TV. This is Fahamu Leo Show. Till next time, I hope manze subscribe. Kama huja subscribe, I think sijakuwa nikiongea hii kitu. Watu wana watch, wana subscribe, alafu wana unsubscribe after kunitumia screenshots. Mungu anawaona. Thank you so much. Till next time, it's your lovely presenter Melody Arts. Behind the camera ni Vasco Mnyama na Queen Jambi naona hapo kando ametulia. Thank you so much.